Feisal ndio alikuwa kama jicho sana kwa mashabiki wengi sana wa mpira hapa nchini Tanzania, lakini muona mapema kabisa akapewa kadi ya njano. Je, alipanic? Akutegemea haya atamkuta?
Yeah, no, kwenye jumla ya mchezo jinsi ulivyokuwa, ulikuwa na tension kubwa sana. Yaani Azam amepoteza mechi nyingi sana mbele ya Yanga, na bahati nzuri sana umemsikia hapo Gift Macha kimhoji mwandishi wa habari mwenzetu akiwa anamhoji Sospeter Bajana kwamba amepoteza mechi sita, katika mechi sita amepata sare moja tu, maana amepoteza mechi tano. Maana ni kwamba kuna kitu ambacho Yanga amemzidi sana Azam FC. Sasa kwenye mechi kama hizi ambazo kwenye kichwa chenu mnajua kabisa kwamba hawa huwa wanatumudu, lazima muingie kwa kupambana. Sasa katika ile hali ya kupambana yanatokea mambo kama haya. Ukiangalia jana James Akaminko, umemzungumzia Sospeter Bajana, umemzungumzia Feisal Salum. Watu wote walikuwa wanajaribu kutoa ile workout yao kwa ajili ya kuweza kuipa timu kitu, lakini mambo yashakuwa ni magumu kwa upande wao. Sasa kwa nini mambo yalikuwa ni magumu? Ni kwa sababu kwanza wana tension kichwani mwao kuhusiana na mechi nzima ya Young Africa kwamba hawa huwa wanatufunga. Kwa kama huwa wanatufunga, inabidi sisi tutoe kila kitu cha kwa ajili ya timu hii ya Azam, kwa sababu tumesajiliwa kwa ajili ya kuweza kupambana na timu hii ya Azam. Lakini mwisho wa siku unaweza ukapambana kwa asilimia zote, mwenzako anakuchora tu na mwisho ukapata matokeo. Mimi kwangu haikuwa mechi nzuri sana generally, dakika ya kwanza mpaka dakika 90, ila kwa sababu Yanga amepata matokeo, inaonekana Yanga kacheza vizuri. Kwa nini? Kwa sababu ya kupata matokeo. Na siku zote kwenye football magoli ndio yana determine uwezo wako, utofauti.
Tofauti, ndio.
Sasa kwenye aina ya mchezaji mmoja mmoja jana individual kwa Yanga kwa Azam, ukiwatafuta wengi kwa wanacheza individual. Yaani kila mchezaji mmoja anacheza kivyake. Mpira mwingi uko juu, unahangaika, yani mpira mirefu inapigwa. Yaani hakuna yule mpira kwamba ni mikakati sasa tunatoka chini tunaenda juu. Yaani hakuna mpira wa design hiyo. Ni kwa sababu wengi kwa kucheza individual. Lakini ni kwa sababu gani pia? Ni kwa sababu timu nyingi hazijapata ile proper pre-season. Kwa mfano, ukiangalia Yanga kuna baadhi ya nyota wengine hata kucheza kwenyewe hawajaletwa kwenye kikosi kwa sababu waliingia katikati ya msimu. Ukiangalia pia Azam FC kuna nyota wengine pia hapa walikuwa na injury. Na nashangaa kwa nini jana kocha kaamua kwenda na Manyama kwenye eneo la ulinzi. Na kati
Alikuwa na shida gani Manyama?
No, unajua Manyama alikuwa kwenye injury. Unakumbuka baada ya mchezo uliovunjika kule Tunisia.
Kumbuka baada ya Shimuibo kusema Manyama na injury, kesho yake Manyama kwa mazoezini.
Yes. Na alitoka kwenye injury na taarifa picha zilipiga kwa mkono, amefunga mkono, si ndio? Mimi nafahamu namna injury inavyokuwa. Unajua ukiwa na injury huwezi kutoka moja kwa moja kuweza kupambana. Ni ngumu. Japo kwa nafasi yake alipambana sana kwenye eneo la jana. Tukisema kwamba shida ya Azam ni kwa Manyama, tutakuwa tunamkosea Manyama.
Sahihi.
Generally timu nzima ya Azam walipaswa kuwajibika kwa ajili ya kupambana na ajili ya timu
Sawa, sawa Peter Passion. Nataka nilikuuliza swali kuhusiana na swala zima la Feisal, mchezaji ambaye watu wengi walikuwa wanamngamua sana katika mchezo wa jana. The way alivyoondoka Dar es Salaam Young African na anatua kwa Wakamikate Azam FC, tunafahamu. Tulikuwa tunalizungumza na wewe mwenyewe ukasema Fei Toto hatocheza Yanga mpaka msimu unamalizika. Msimu unakwenda kuanza. Feisal mechi yake ya kwanza anacheza na Dar es Salaam Young African.
Young Africa.
Performance yake ya jana ulimtazama vipi? Je, alionekana sana kama ameikamia mechi? Na tulimuona mapema zaidi, ndio mchezaji wa kwanza kama nafikiri kupewa kadi ya njano.
Ya, unajua
Na alizidiwa wapi na viungo wa Yanga?
mimi nitakwambia kitu kimoja. Kama uliangalia mchezo wa Yanga na Azam jana, ilikuwa ni battle la Feisal na Mudathir Yahya.
Khalid Aucho.
No, acha hata hadi Aucho.
Ndio.
Mudathir Yahya basi. Yaani kama vile Mudathir aliwaambia Young Africa, huyu mtu niachieni mimi.
Mtu na mdogo wake. Atembei.
Yaani mimi niachieni mimi, huyu mtu tutatembea naye. Lakini ukiangalia moment nyingi za Yanga za Feisal akiwa na mpira, unamuona ni Mudathir Yahya basi yupo. Tafuta tu hii clip ya mechi nzima utamtazama. Yaani alipogusa mpira Feisal, yupo Mudathir Yahya basi. Na Mudathir Yahya akipitwa nyuma yake yuko Khalid Aucho. Maana ni kwamba Feisal alikuwa chini ya uangalizi wa Mudathir Yahya basi akisaidiwa na Khalid Aucho.
Khalid Aucho.
Hawa watu wawili wakisha kuundia tume katikati, utapambana na mwisho wa siku utaonekana uko isolated, uko peke yako na huna nafasi ya option nyingine. Binafsi yangu mimi kwa mchezo wa jana kwa kikosi cha Azam, Feisal Salum alikuwa katika kiwango bora sana. Lakini bado kuna kitu ambacho anahitaji kuwa nacho. Unajua Fei hakuwa na muda mrefu anacheza mechi. Na kilichomsaidia mpaka Fei kumuona anamaliza dakika 90 siku ya jana Ni kwa sababu ya proper pre-season ambayo alipata kuanzia mwanzo mpaka wanamaliza pre-season.
Mpaka mwisho.
Hii ilimsaidia kuwa na energy ya kuweza kupambana dakika zote 90. So far so good. Hakufunga, lakini alipiga shuti hili na ndio shuti pekee ambalo Azam alipiga kama unakumbuka vizuri.
Moja. Ndio, sahihi.
Na alipiga Faisal Salum. Aliseti mipira mitatu katika eneo la mwisho. Faisal peke yake, na seti zote zilifika katika eneo, lakini kulikuwa hakuna mtu ambaye ni wa kufinalize. Muda wote Dube anakimbia, muda wote Sopo anakimbia. Na jana alichokifanya kocha Yusuf Dabo ni kutokumsimamisha standing striker eneo la juu. Dube ni mkimbiaji katika maeneo yale, Sopo the same. Kwa hiyo Faisal akikamata mpira katika eneo lake la shimo la namba 10, hakuna mtu wa direct kwenye eneo la 9 kuweza kumpa mpira. Dube kafungulia kushoto, Sopo kafungulia kulia. Kwa hiyo shimo linakuwa liko wazi pale, hakuna mtu wa kumpisha mpira. Otherwise upige sideway pass kulia au kushoto ili mtu apokee mpira. Kama kocha jana angeanza na Idris Ilunga Mbombo au lile Alassane Diao, yule striker ambaye aliingia namba 9, yule mwenye mwili mkubwa, angeweza kukaa pale juu.
Jitu msitu.
Maana yake ni kwamba Faisal angeweza kumpa huduma nyingi za mipira, lakini alikuwa akikamata mpira Fei, hakuna mtu ambaye anamzunguka katika eneo la namba 9, na mwisho wa siku anaonekana mipira mingi anaipoteza. Lakini kwa upande wangu mimi, kwa namna nilivyomtazama jana Fei, alipambana sana kwa ajili ya kuweza kuonyesha kitu kwenye timu na alionyesha. Lakini unapoonyesha kitu, huwezi kuonyesha kitu mbele ya watu wengi waliokushinda uwezo, inakuwa ni kigumu. Yaani Jofu, hata kama una nguvu kiasi gani, ukishaletewa watu wawili mpambane nao, itakuwa ni ngumu tu.
Huwezi.
Kwa hiyo tume ya Mudathir Yahya Abbas na Khalid Aucho kwa Faisal ilikuwa inafanya kazi kubwa sana.
Mudathiri Yahya, Khalid Aucho.
Mwisho wa siku ukamuona James Akaminko ni kama saa alipo Faisal naye anasogea, akisogea zinachezwa foul nyingi. Kwa mwisho wa siku mambo yakawa hayawi vizuri kwa upande wake.
Tunamaliza na kusema kwamba Mudathir Yahya, Khalid Aucho walikuwa walinzi wema zaidi jana kumdhibiti Feisal Fei Toto katika mchezo wa siku ya hapo jana, mtazamaji wa Sports Center.